Machafuko na vita vinavyoendelea katika mataifa mbalimbali iwe ni somo kwa Watanzania, iwe chachu ya kwenda kuona umuhimu wa kuepuka na kuyapuuza maneno ya uchochezi yanayotolewa na baadhi ya wanasiasa wenye upeo mdogo wa kuona mbali ili kulinda na kudumisha tunu za taifa letu ambazo ni umoja, upendo, amani na mshikamano. Tunu hizo zimejengeka juu ya msingi wa kutokubaguana kwa tofauti zetu za vyama vya siasa, dini zetu, rangi zetu, makabila yetu, jinsi zetu na mengineyo mengi. Tukifanya hayo, nchi itakuwa salama, tutaendesha shughuli zetu kwa salama. Na la mwisho kabisa, tukumbuke, adui hana udogo. Acheni kusema hawatuwezi, maana mkisema hawatuwezi, wengine hawatakuja kupiga kura, anakwenda kuchimba viazi vyake, anasema CCM itashinda tu. CCM haishindi tu kama wewe hujitokezi. Linalosema baya dhidi ya CCM kulijibu hapo hapo. Mzarau mwiba guu water ten.
Tumekubaliwa, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kujenga jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya, nyumba ya mkuu wa wilaya. Hilo soko mnaloliona hapa la Ushirombo ni la kizamani, linapigwa chini, linajengwa jipya. Stendi ile pale mnayoiona tunaijenga upya. Nadhani mtaona baada ya mambo mengine. Unajua, wakati fulani kama jambo liko kwenye mchakato, ni muhimu sana kuupa muda useme zaidi kuliko kujisemea mwenyewe. Lakini kama mnavyofahamu vile vile tumeamua kwamba sasa kwenye miradi ya umeme sisi hapa Bukombe tutapata mradi mkubwa wa sola megawati 5 ambayo tutaongeza kwenye gridi ya taifa kutokea Bukombe, na unajengwa kule Busonzo kwa Safari Nikas Mayara. Na wakati huo huo pale Busonzo hawakuwa na hospitali kwa sababu wanatoka mbali kutoka kule kwenda mpaka Uyovu. Tumepata wafadhili ambao wanatusaidia kujenga hospitali pale Busonzo ili watu wa kule mkamilishe matibabu kule kule badala ya kwenda mbali. Ningeweza kusema mengi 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 ya kila namna ambayo tunayo kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, itoshe tu kusema kwamba kwa muhtasari hayo ambayo tumeyafanya kwa muda wa miaka 5.